Mzuri sawa, inawezekana ni mtoa zaka mzuri sawa, lakini kama una upendo wewe ni sawa na shaba iliayo tu mbele za Mungu. Tumepewa amri kuu mbili. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako, na amri ya pili, mpende jirani yako. Na hakuna sababu ya kumpenda Mungu kama huwezi kumpenda jirani yako. Yaani kama wewe unamsema vibaya jirani yako alafu unatuambia unampenda Mungu, mbele za Mungu wewe ni bure. Haleluya. Inawezekana yaani wewe kidogo tu unaanza kushika mambo ya wenzio unayahubiri, umekuwa mhubiri wa pili. Inawezekana wewe haleluya, najisikia furaha, haleluya. Yaani inawezekana unatoa sadaka kanisani, inawezekana mchungaji anakujua kama wewe mtoa zaka mzuri, inawezekana unafahamika kama mwimba kwaya wa mama mzuri, inawezekana unafahamika kama mwimba kwaya vijana mzuri, inawezekana unafahamika kama wewe ni mwimba praise simu mzuri, lakini kama huna upendo ndani ya moyo wako, sikia nikwambie, Mungu ni pendo, na watu wamwabudio Mungu ni lazima wapende kwanza jirani zao. Kama hakuna namna unapenda jirani yako, mbele za Mungu wewe ni bure, haufai kuitwa Mkristo mbele za Mungu. Tupo hapa lakini hatupendani. Tuko hapa lakini mioyo yetu kila mtu ana sababu zake ndani. Yaani ulikosewa jana, una kesi za tangu miaka 2000 iliyopita, umembeba mtu ndani ya moyo wako. Sikia nikwambie, inawezekana umeng'ang'ania maisha ya mwenzako ya jana, kumbe alishatengeneza na Mungu wake, umebaki unatembea na dhambi, alafu Mungu ameshamsamehe muda mrefu.
Amina. Amen.
Uko wapi wewe? Mbona unachelewa sana? Haleluya. Kuna watu hawasalimiani kwa sababu tu fulani fulani, hawasalimiani, hata simu hawapigiani, hata wakikutana, yani wanasalimiana tu usoni, lakini huyu mtu akiondoka, hey, nikwambie, yani simpendi, lakini ulimkaribisha vizuri, karibu jama, karibu karibu karibu, ule na chakula ukampa na maji akanywa, ukamnunulia na alafu akiondoka unaanza kumsema vibaya, yani huyu unavyomwona hivi simpendi, simpendi kabisa. My friend, hivyo vitu vyako unatupa tu, bora usingempa, haubarikiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebeba nani kwenye moyo wako? Umebeba kesi za miaka 47 iliyopita. Umebeba watu miaka na miaka huwatoi. Unasema haitafika siku nitamsamehe huyo mtu kwa sababu alinikosea, sitakuja nisamehe. Wewe Mungu anakusamehe, wewe ni nani usisamehe? Alafu unataka uende mbele za Mungu kaombe toba. Anasema katika kitabu cha Mathayo, ninyi mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Hii ina maana kwamba kama huwezi kuwasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni hawezi kukusamehe. Unaomba toba tu bure ikiwa umebeba watu moyoni. Yaani huo muda wa kuomba toba ni bora tu upike kitimoto ule vizuri, ufanye mambo yako mengi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatembea kwenye maisha ya kuaibisha wengine kwa sababu ya kesi ambazo alikufanyia mwaka fulani. Yaani unaishi na makosa ya watu, alafu kumbe Mungu alishasamehe. Tumebaki na majina ya kuitwa wanafamilia, lakini ndani ya mioyo yetu sio familia moja. Ukisoma katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo kichwani, yashukayo ndevuni mwa Haruni mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Maana yake kama hakuna umoja ndani ya familia, hakuna baraka za Mungu. Kama hakuna upendo, hakuna baraka za Mungu. Mtaendelea kulia na maisha yenu, mtaendelea kubaki katika staili hiyo hiyo moja, kwa sababu upendo haupo ndani yenu. Hatuna upendo. Ni familia moja, lakini ndani kila mtu ana kitu chake.
Kila mtu ana kitu chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajiita sisi ni familia moja, lakini ndani kila mtu amebeba ya kwake. Tunajiita sisi ni watoto wa baba mmoja, ndio, lakini ndani kila mtu ana nia yake. Tunajiita ni wajukuu wa bibi mmoja, lakini ndani kila mtu ana kitu chake. Tunajiita ni watoto wa Mwambene, lakini ndani kila mtu ana kitu chake. Tunajiita ni watoto wa fulani, lakini ndani kila mtu ana kitu chake. Sikia nikwambie jioni ya leo, kama umebeba mtu moyoni mwako, unajichelewesha mwenyewe. Baraka zako umezifunga mwenyewe, maisha yako umeyafungia mwenyewe. Wewe ndio tatizo la maisha yako, wewe ndio laana ya maisha yako, wewe ndio sababu hauendelei kwenye maisha yako. Usitafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe, kwa sababu huna upendo. Kandarabasekete riko sotanamayanda riko roboshatanama. Sikia nikwambie, inawezekana ni wewe nasema na wewe leo. Inawezekana umeshikilia kesi za miaka 40 iliyopita. Inawezekana yani bado una visababu sababu tu, hata watu wakijaribu kujileta waombe msamaha, unasema mimi siwezi, yani aliniuzi sana, alinikosea lile kosa, siwezi kabisa kumsamehe. Who are you by the way? Anakula kwako, wewe ndio unamlisha, ametengeneza na Mungu wake. Wewe ni nani? Wenzio wanatengeneza mbingu, wewe unabaki jehanamu. Kwa sababu gani? Umekaa na visababu visivyokuwa na maana kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Umekaa unavishikilia vitu ambavyo havina maana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuki unazoshikilia kwenye moyo wako hazikusaidii kitu. Sababu ulizoshika kwenye maisha yako miaka nenda rudi, unasema sitamsamehe, hazikusaidii kitu, unajichelewesha mwenyewe. Mungu ameshaachilia milango ya baraka, lakini kila akikuangalia anaona umemweka Imikigweghe moyoni, kila akikuangalia anaona umemweka fulani moyoni, kila akikuangalia anaona umebeba na huyo, umebeba na huyo. Mungu anasema huyu wakati wake wa kubarikiwa bado, lazima kwanza aachilie hivi alivyovibeba, alafu ndipo nianze kumbariki. Lazima utoe hizo mawe kwenye moyo wako. Lazaro haikuwa rahisi kutoka kwenye kaburi mpaka Yesu alipofika akasema liondoeni jiwe. Walipoliondoa jiwe ndipo Lazaro akawa mzima. Walipoliondoa jiwe ndipo Lazaro akafufuka kutoka kaburini. Utaendelea kubaki kwenye hiyo kaburi kama hujaondoa jiwe lililoko ndani ya moyo wako. Jiwe ni chuki uliobeba ndani ya moyo wako. Jiwe hizo dhambi ulizobeba ndani ya moyo wako. Jiwe ni waganga unaoenda kuloga wengine kila siku, unatafuta mchawi wako nani? Yaani wewe unaendaga tu kwa waganga utafutage nani mbaya wako. Unaendaga tu ujue mchawi wako nani, alafu mkomeshe. Alafu ukishamjua ili iweje? Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Tuondoe mawe yaliyopo kwenye mioyo yetu. Jioni ya leo kubali kuliondoa jiwe.
Amen.
Hakuna namna Lazaro angetoka ndani ya kaburi kama Yesu asingesema liondoeni jiwe.
Amen.
Haikuwa rahisi kwa Martha, alisema ananuka sasa, ana siku 4 amekaa kaburini. Sikia nikwambia jioni ya leo, watasema huyu tunamjua, maisha yake yalikuwa mabaya sana. Watasema huyu tunamjua ya kwamba alifanya 1 2 3. Watasema huyu tunamjua amechafua sana ukoo. Watasema huyu tunamjua amechafua sana familia. Wewe cha msingi kubali kuliondoa jiwe, kubali kuliondoa jiwe. Alafu kisha liondoa jiwe, Yesu anakuita kutoka kaburini, unatoka ukiwa mzima, unatoka ukiwa. Alafu anasema mfungueni sanda, unaona tena. Anasema mfungueni miguu, unatembea tena. Wanasema mtoeni leso kwenye macho, unaona tena. Alafu unaona tena, unafanyika kuwa chombo kipya mbele za Bwana, unakuwa mtumishi madhabahuni pake. Wanaoendelea kusema ananuka, wanaendelea kubaki kusema ananuka, alafu wewe umeshakuwa mzima. Hata kama wengine wanasema ananuka sasa, ameshakaa siku 4 kaburini. Yesu anasema sikukwambia ukiamini utauona ukuu wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata kama unasema ananuka, hata kama dhambi yako, hata kama dhambi yako imekuwa nyekundu sana, kama dhambi yako imekuwa nyekundu sana, Yesu anasema nitakusafisha, nitaisafisha, itakuwa nyeupe kama
Numpo kelele, numpo kelele, numpo kelele, amemvusha. Amemshinda. Siku hapa amemvusha.
Uliofanya kwenye maisha yako. Haijalishi umeenda kwa waganga mara ngapi, haijalishi umeabudu sanamu mara ngapi, haijalishi umeiba mara ngapi, haijalishi umefanya uliofanya mara ngapi. Jioni ya leo kubali kuliondoa jiwe, alafu uone wokovu ambao Mungu atakufanyia leo. Tazama uone wokovu ambao Mungu atakufanyia leo. Haikuwa rahisi kwa wana wa Israeli kupita katika bahari ya Shamu. Wakati wanaona bahari, Musa alimtazama Mungu, kumbe katikati ya bahari Mungu aliona njia, akamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Akasema kupitia fimbo yako yapige maji. Alipoyapiga maji, maji yakatawanyika, ikawa njia. Wana wa Israeli wakapita, wana wa Israeli wakapita, wana wa Israeli wakapita. Wamisri walipojaribu kupita njia ile, maji yaliwameza, hakuna aliyetoka mzima. Haleluya.
Amen.
Upendo, upendo. Jichunguze ndani ya moyo wako, umebeba wangapi? Wangapi wanakuchelewesha kuiona mbingu? Wangapi wanakuchelewesha usifikie baraka zako? Wangapi wanakuchelewesha usione mafanikio yako? Sikia nikwambie, nguvu ya kuona iko ndani ya mtu mwenyewe. Nguvu ya kuona iko ndani ya mtu mwenyewe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Israeli wakati wametumwa kuipeleleza ile nchi ya Kanaani, walioenda kwa wale watu 10 walioenda pamoja na Kalebu na Yoshua, waliporudi wakasema, kule tumekuta wana wa Anaki, tumekuta Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama panzi, nao ndivyo walivyotuona. Lakini sikia nikwambie, si kweli kwamba wale wa Anaki waliona wana wa Israeli kama panzi, kwa sababu hata hawakujua kama nchi yao inapelelezwa, bali nafsini mwao walijiona wao ni panzi.
Yeah.
Wewe unajiona nani?
Tusijione panzi wape.
Wewe unajiona nani?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho analiambia makanisa. Baba, ninakubariki, ninakutukuza kwa ajili ya ujumbe huu.